Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kunipa neema ya kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu mwema ambaye amekuwa pamoja nasi akitulinda katika usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na ni neema yake kwamba asubuhi hii tena tumepata nafasi ya kukutana pamoja katika kipindi hiki. Unajua ndugu, ni huruma za Mungu tu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo asubuhi hii tena tunayo nafasi nzuri tena ya kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo Bwana ametenda katikati yetu, akitulinda, akitupigania, na hata asubuhi hii tena tumepata neema ya nafasi hii. Nami ninataka nikakuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu, na kabla sijausema ujumbe huu, ninapenda nikukumbusha kwamba kesho, kwa kuwa ni siku ya Ijumaa, ni siku nyingine njema ambayo tunataka twende tukautafute uso wa Mungu katika maombi yetu ya kufunga. Kwa hiyo ninakuomba sana mpendwa msikilizaji wangu, ujiandae kwa ajili ya kuungana pamoja kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu katika maombi haya ya kufunga. Bwana Yesu mwenyewe anasema ya kwamba yako mambo katikati yetu hayatawezekana isipokuwa pale tutakapokuwa tumekubali kufunga na kuomba. Na nimekuwa nikisema jambo hili mara kwa mara kwamba kufunga na kuomba ni mapacha wawili ambao wana nguvu kubwa sana katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unaweza usiwe na sababu ya msingi, hebu jitoe basi kufunga na kuomba pamoja nami katika madhabahu hii kumtafuta Mungu katika mambo binafsi ulio nayo. Ninajua unayo mahitaji mengi ambayo unatamani kumwambia Mungu. Kwa hiyo hebu jipange ukaseme na Bwana, ukamwambie Mungu mahitaji yako, na yeye yuko tayari kuweza kukusaidia. Napenda nikuletee ujumbe wa kinabii kutoka kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25. Mungu wetu anasema kwamba yeye ndiye ayafutaye makosa yako kwa ajili yake mwenyewe. Isaya 43 mstari wa 25, neno Mungu linasema, Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, mimi, naam, mimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Ngoja nirudie. Mimi, naam, ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema yako asubuhi ya leo tena ambayo umetupa nafasi na neema ya kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Asante Roho Mtakatifu, ninaomba mapenzi yako Mungu yatimizwe juu yetu. Baba, ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu ya neno lako hili ambalo unaenda kusemezana pamoja nasi. Asante Roho Mtakatifu, ninakuomba unitumie ipasavyo kwa ajili ya utukufu wako, ukalitimize lile ambalo umelikusudia asubuhi ya leo kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anadhihirisha mambo haya mawili ya msingi sana katikati yetu, ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye huwa anayafuta makosa yetu. Lakini si tu kuyafuta, yeye akisamehe huwa hakumbuki tena dhambi zetu. Haya ni maneno ambayo Mungu anadhihirisha upendo wake kwetu, kwa sababu tangu mwanzo Adam na Eva walivyotenda dhambi, jambo moja la msingi lilikuwa ni kumtafuta Mungu kwa ajili ya kutusaidia katika hali ambayo tulikuwa tumetengana naye. Mungu alipoona kwamba tumetengana uso wake nasi, alianza kutengeneza mazingira ya kuturudisha katika ushirika pamoja naye. Na jambo la kwanza ambalo Mungu alionyesha upendo wake, kwa sababu Adam na Eva walikuwa uchi, Mungu akachinja mnyama na kuwavalisha ngozi Adam na Eva, maana walijijua kabisa ya kwamba wako uchi. Damu ilimwagika kwa ajili ya Adam na Eva.
Damu ya mnyama ilimwagika. Ni bahati mbaya tu kwamba Biblia haisemi ni mnyama gani aliyechinjwa hata Mungu akatwaa ngozi yake akawavika Adam na Eva. Lakini maandiko yanasema pia kwa ajili yetu Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapokumbuka katika kipindi hiki cha Kwaresima, tunapokumbuka mateso ya Kristo na hata tunapoenda kusherehekea Pasaka mwishoni mwa mwezi huu, hebu leo ikawe tafakari nzuri kukumbuka damu ya mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo aliyemwagika pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye alikubali kuacha utukufu mbinguni ili aje atuokoe mimi na wewe. Na maneno haya Mungu anayazungumza, kama tukiamua kurudi kwake, kama tukiamua kurudi kwake kwa kwenda kutubu, yeye anaahidi ya kwamba atayafuta makosa yetu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Mungu anataka kurudisha ushirika kati yetu na yeye kwa ajili yake yeye mwenyewe. Mara nyingi nimesema ya kwamba wanadamu wengi huwa hatufahamu kwa nini Mungu ametuweka hapa duniani. Lakini Mungu alikuwa na kusudi kubwa sana la kumuumba mwanadamu na kutaka ushirika naye. Ndio maana hata alipomuumba alisema, tufanye mwanadamu, tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa nini amfanye mtu kwa mfano wake? Kwa ajili ya kuwa na ushirika naye, kwa ajili ya kusaidizana naye katika kujenga ufalme wake. Iko siri kubwa wanadamu wengi hatuijui, lakini laiti tukiijua tutafahamu ya kwamba Mungu amekamisheni mamlaka makubwa sana juu ya mwanadamu. Ndio maana hata Kristo Yesu alivyokufa akafufuka, kabla hajapaa kwenda mbinguni, alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na mamlaka hayo ameacha juu ya kanisa. Yeye kama kichwa, sisi kama viungo katika mwili wake. Ameyakamisheni mamlaka hayo juu ya kanisa, juu ya watu wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili waweze kujenga ufalme wa Kristo. Hii ni kazi ambayo Mungu amekabidhi kanisa. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikukumbushe asubuhi ya leo ya kwamba Yesu anayafuta makosa yetu kwa ajili yake yeye mwenyewe ili aweze kujenga ushirika pamoja nasi, na yeye akisamehe hatakumbuka kamwe, hatakumbuka kamwe dhambi zetu. Dhambi ni mzigo mkubwa sana ndugu yangu. Mimi sijui kwako, lakini kwangu dhambi ulikuwa ni mzigo ambao nilikuwa nisiwezi kuubeba. Dhambi ilikuwa ni mzigo mkubwa mno. Dhambi ilikuwa ni mzigo mzito. Dhambi ilikuwa ni mzigo ambao ulikuwa haubebeki kwa urahisi. Lakini Bwana Yesu alivyotusamehe, Bwana Yesu alivyonisamehe, ndipo nilipopata amani, ndipo nilipopata furaha, ndipo nilipopata tumaini la kuishi hapa duniani. Ndugu yangu, Yesu anataka twende kwake kama jinsi tulivyo. Ndio maana anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu yuko tayari kutupumzisha ndugu yangu. Bwana Yesu yuko tayari kukupumzisha. Usiangalie historia ya maisha yako jinsi ambavyo uliishi. Usiangalie historia ya dhambi ambazo uliziishi huko nyuma. Wewe hujawa mwenye dhambi kuliko wenye dhambi ambao walipita katika historia ya dunia hii. Yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli, ambaye baadaye alikuja akageuka akaitwa Paulo. Huyu alikuwa ni mtesaji mkubwa wa kanisa. Huyu alikuwa ni muuaji mkubwa wa kanisa. Aliwapiga, aliwaburuta watakatifu, aliwaua. Alikuwa shahidi mwaminifu. Mtume Stefano alipokuwa akipigwa na kuuawa, alikuwa ni shahidi mwaminifu. Stefano alivyopigwa na kuuawa, yeye alikuwa ni shahidi mzuri. Hujawa mkatili kama yule, lakini Yesu alimsamehe. Sauli alivyosikia sauti ya Yesu akimwambia kwa nini unanitesa, Sauli alikuwa mwepesi kugeuka. Akamuuliza, ni nani wewe Bwana? Yesu akamwambia, ni mimi Yesu unayenitesa. Na Yesu akamkamisha ni madaraka makubwa sana kufanya kazi ya kujenga ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, Yesu yuko tayari hata leo kukusaidia wewe pia ambaye unajiona historia yako ya dhambi imekuelemea. Yesu yuko tayari kukusaidia. Usiangalie historia ya maisha yako. Yesu anataka uje kwake kama jinsi ulivyo.
Usisubirie uwe mtakatifu ndio umfuate Yesu, hautakuwa hivyo. Yesu anataka uende na uovu wako na makosa yako na dhambi zako, atakutengeneza. Kristo atakutengeneza. Atakutengeneza na wewe utakuwa mtu mpya. Atakutengeneza na utaweza kuwa kifaa kizuri katika kujenga ufalme wa mbinguni. Utakuwa mwili mzuri katika Kristo, naye ataenda kukutumia kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Yesu anawatafuta watu ambao wenye moyo wa tayari. Anawatafuta watu wa namna hiyo awasamehe na asikumbuke kabisa dhambi zao. Anasema kama magharibi na mashariki jinsi zilivyo mbali, ndivyo ambavyo yeye huwa anasamehe na kusahau kabisa dhambi zetu. Anasahau kabisa, wala hakumbuki. Ni nafsi zetu tu kama wanadamu ndizo ambazo zinatusukuma kukumbuka maovu, lakini Mungu anaposamehe huwa hakumbuki. Hakumbuki hata mara moja. Hakumbuki. Kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ambavyo ukitembea huwezi ukakutana nazo, ndivyo ambavyo Mungu huwa anasamehe wala hakumbuki. Ninataka upige picha ya kibinadamu kabisa, jinsi magharibi na mashariki jinsi zilivyo mbali. Tunajua na jiografia wanatufundisha iko kaskazini, iko kusini, lakini jaribu kutembea kama utakutana na kaskazini na kama kusini na kaskazini zinaweza zikakutana hata siku moja. Huwezi ukakutana nazo. Haziwezi kukutana hizi hata siku moja. Bwana ndivyo anavyosamehe dhambi zetu na wala hakumbuki kamwe. Bwana Yesu anakuhitaji kama jinsi ulivyo, ndugu yangu. Bwana Yesu anakuhitaji kama jinsi ulivyo. Anataka akusamehe dhambi zako. Yamkini umeishi maisha ya dhambi mno, ambayo Bwana leo anazungumza nawe. Anataka ugeuke, utoke kutoka kwenye ufalme wa giza, utoke kwenye mateso ambayo shetani amekutesa miaka nena rudi. Amekutesa kwenye uuaji, amekutesa kwenye uchawi, amekutesa kwenye uzinzi na uasherati, amekutesa kwenye ulevi. Yesu anataka akusaidie leo. Anataka akusaidie utoke kwenye utumwa huo. Unaona raha kukaa kwenye utumwa huo kila siku ukisumbuka na mizigo hiyo ya dhambi. Yesu anasema njoo kwangu wewe unayesumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Yamkini unasikia ndani yako, katika historia ya maisha yako hujawahi kabisa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini asubuhi ya leo unaosikia ujumbe huu Roho Mtakatifu anaozungumza nawe kupitia kinywa changu, na unasema ya kwamba uko tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi ninataka nikakusaidie, niombe pamoja nawe. Bwana Yesu anasema huwa kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Mwenye dhambi mmoja. Yamkini leo tarehe 8 mwezi huu wa 3, Mungu alikuwa amekukusudia wewe Alhamisi ya leo uweze kumpokea Yesu, uweze kuokoka. Yamkini leo ni siku yako. Anasema mkisikia sauti ya Roho Mtakatifu msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Yamkini leo ni siku yako, mpendwa msikilizaji wangu. Yamkini leo ni siku yako. Unajuaje? Tunavyosikia matukio mbalimbali katika dunia hii ya leo, unajuaje kwamba leo ni siku yako Mungu anataka utengeneze naye? Unajuaje mpendwa msikilizaji wangu? Yamkini kabisa Alhamisi ya leo ni siku njema ambayo Bwana anataka ukatengeneze pamoja naye. Kama unasikia hivyo, kama unasikia conviction ya Roho Mtakatifu, kama unasikia ushawishi wa Roho Mtakatifu ndani yako, ninapenda niombe nawe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameisikia sauti yako Roho Mtakatifu kupitia kinywa changu, ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye unasamehe makosa yake kwa ajili yako wewe mwenyewe na wala hukumbuki tena uovu, makosa na dhambi zake. Wewe ndiye Mungu ambaye umeweka mamlaka ndani yangu ya kwamba wote utakaowasamehe dhambi watakuwa wamesamehewa. Baba yangu, mtoto wako huyu yuko tayari kuja kwako asamehewe dhambi zake. Nami ninamwombea kwa hatua hii ya imani ambayo yuko tayari kuichukua asubuhi ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu yake. Bwana, umesema ya kwamba hakuna aliyekuja kwako ukamwacha, hakuna aliyekuja kwako ukamtupa. Na alfajiri ya leo uko tayari kumpokea mtoto wako huyu. E Bwana, ninaomba ukatende hivyo. Msikilizaji wangu ambaye uko tayari kusali pamoja nami sala hii ya toba, hebu sema Bwana Yesu. Sema tu, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako, nami ninatubu mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba Bwana unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. E Mungu, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikakukasirisha mara kwa mara. Nami ninaomba rehema zako. Ninakuomba Bwana unisamehe, unitakase dhambi zangu kwa damu yako mwana-kondoo. Unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nakuomba karibu ndani ya moyo wangu, ujenge uhusiano pamoja nami kuanzia leo. Ninajitoa mbele zako, ninajitoa mbele zako kukutumikia wewe. E Bwana, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambao umesali sala hii pamoja nami, na yamkini pia uko wewe ambaye unataka kumrudia Bwana Yesu, yamkini ulikuwa umeokoka lakini umerudi nyuma, na asubuhi ya leo unataka kumrudia Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako, lakini pia kuomba kwa ajili yako wewe pia ambao umeomba kwa ajili ya sala hii. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwema, kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninakuomba Mungu mtakatifu ukasimame pamoja na watoto wako hawa ambao leo wamekubali kugeuka na kuziacha njia zao mbaya. E Mungu, hii ndiyo kazi pekee ambayo umenituma hapa duniani, kuwatangazia watu watubu dhambi zao na kukugeukia Mungu wa kweli. Nami ninatangaza rehema zako na fadhili zako juu ya watoto wako hawa. Ninaomba sasa uwatakase kwa damu ya Yesu katika roho zao, nafsi zao na miili yao, na ninakuomba Mungu ukawaondolee uovu, makosa na dhambi ambao vilikuwa vikiwatesa. Wewe ndiye Mungu unayeyafuta makosa yao kwa ajili yako wewe mwenyewe, na wala hutazikumbuka dhambi zao kamwe. E Mungu, ninaomba rehema zako kwa ajili yao. Ninaomba Mungu ukamsaidie ndugu yangu huyu ambaye amekubali kugeuka akasimame katika neema yako kukutumikia wewe katika roho na kweli. Msaidie e Mungu akaishinde dhambi. Mpe nguvu za Roho wako Mtakatifu, umbatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto, na umpe neema ya kushinda dhambi katika kila aina ya majaribu. Umwepushe na yule mwovu ambaye atatumia kila aina ya hila kujaribu kumwangusha. Nami ninaomba neema yako Bwana ikawe juu yake kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, fanya makazi ndani yake, na ninaomba nguvu yako ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu ambaye umeomba sala hii pamoja nami, ninaomba usiache kuwasiliana nami kupitia namba 0786969273, 0786969273. Alafu nitaenda kukuombea nawe katika jambo maalum ambalo unatamani nikalibebe kwa ajili yako. Huu umekuwa ni mzigo wangu kuomba kwa ajili ya watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa kile ambacho Mungu alinipa neema ya kusema. Lakini pia ikiwa una jambo lolote unataka nikaombe kwa ajili yako, yamkini ni dhaifu, yamkini unahitaji lolote, hebu usisite kuniambia. Usiache kushare sasa na mwingine, mshirikishe mwingine kwa habari ya kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, akaweze kushiriki pamoja nawe. Ikiwa ni rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako, mshirikishe ili tukaweze kushiriki pamoja naye. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.